Kweli watumishi wengi wamepungukiwa imani, na Mungu atusaidie sana. Tumepungukiwa imani kwa kiwango kikubwa sana sana. Muujiza wa Toni Kapola, Pastor Toni Kapola umewachanganya hivi watumishi, umewachanganya hivi manabii, umewachanganya hivi wachungaji, umewachanganya hivi mitume, umewachanganya hivi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wakati ni muujiza mdogo sana. Unatakiwa kuelewa kitu kimoja kwamba Yesu au Mungu hafanyi kitu ambacho unaweza wewe kufanya. Yeye anafanya kitu ambacho kiko zaidi ya ufahamu wako, zaidi ya akili zako. Huo ndio muujiza. Sio wewe unaweza kunyanyua mikono na Yesu anaweza akanyanyua mikono ndio unasema huo ndio muujiza. No. Sasa unashangaa kweli watumishi wanavyoshambulia muujiza wa Toni Kapola kupuliza gesi na gesi kajaa. Sasa tunamhubiri Yesu gani? Tunamhubiri Yesu gani? Lakini tumesahau kwamba hata Yesu mwenyewe alisema hivi, mkiniamini mimi mtafanya mambo makubwa kuliko yale niliyoyafanya mimi. Unashangaa mtumishi anaelezea anasema hivi, mliuona wapi muujiza wa kupuliza gesi? Maanake kuna mambo yatafanyika hata Yesu ambaye hakuyafanya aliahidi Yesu. Akasema Yesu, mkiniamini mimi mtayafanya mambo makubwa kuliko ambayo mimi sijawayafanya. Yaani mtafanya mambo ambayo Yesu mwenyewe, yani Yesu mwenyewe hakuyafanya. Sasa tunaamini Biblia gani? Tunapinga ishara na miujiza. Mungu atusaidie sana. Na tunajiona tuko sahihi. Na tunajiona tuko sahihi. Mimi niseme tu kitu kimoja kama nabii wa Bwana Prophet Nyundo, Nabii Nyundo, na kutia moyo Pastor Toni Kapola. Na kutia moyo Pastor Toni Kapola kama nilivyokuwa nimemtia moyo, Mungu alivyonitumia kumtia moyo mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile kwamba kuna clip moja ipo kwenye akaunti yangu huku. Mungu alinitumia kumtia moyo kwa wakati aliokuwa anaopitia. Na leo mimi nakutia moyo Toni Kapola kwamba wewe umebeba kitu cha thamani, umebeba kitu kikubwa, lazima upigwe mawe. Lazima upigwe mawe. Kwa mtu ambaye ana ufahamu mkubwa tu, kwa ile nafasi tu aliyopo pale Toni Kapola kuwa na watu kiasi kile pale, na Mungu alishamuinua, anatafuta kiki ya nini? Hawezi kutafuta kiki. Hawezi kutafuta kiki kusema namtafuta kiki, mimi ni Toni Kapola nitatafuta kiki ili niwe maarufu. Alishakuwa maarufu, Mungu alishampa neema kuwa maarufu. Sasa unashangaa watumishi tunapinga muujiza ambao kuna mtumishi ambaye nimesikia comment yake anasema hivi, miujiza inaangaliaga hata pakupita. Yaani muujiza umepotea pakupita. Sio kweli. Mungu anaweza akatumia mdhaifu ambaye kumzania akafanya miujiza ambayo akili zako ukasema hapana, mtu kama huyu akatumiwa kwa viwango hivi. Ni namna ile mtu alivyojinyenyekeza kwa Bwana. Mungu wapinga wenye kiburi, hujiona kwamba wao wana upako sana kuliko watu wengine. Sasa lugha hii ya kwamba hata muujiza umepotea njia, hata muujiza umepotea njia, maana yake Mungu anachagua mtu wa kumtumia. Mungu anaweza katumia hata mawe, watumishi wa Mungu. Mungu anaweza katumia hata mawe. Najua hii clip itapomfikia huyu muhusika au watumishi ambao wamekosoa hiki kitu, najua atajisikia vibaya, lakini tunamhubiri Yesu gani? Yesu ni zaidi ya chochote. Kama aliweza kupasua bahari ya Sham, ile bahari wana wa Israeli wakapita, alafu ikatengeneza kama ukuta, watu wakapita katikati ya maji, katikati ya bahari. Anaweza akashindwa kitu gani kufanya? Anaweza akashindwa kufanya kitu gani? Kitu gani akashindwa? Mambo ya Yesu